Of these aspects of truth.
Hebu tuangalie nyanja hii za ukweli.
Let's take about Sabbath.
Hebu tuangalie swala la Sabato.
You remember what we talked in Magomeni.
Nakumbuka kile tulichoongea kule Magomeni.
We made this illustration.
Tulifanya kielelezo hiki.
Now you can observe that I'm learning a little, a little, just a little,
Unaweza ukagundua kwamba ninajifunza kidogo kidogo Kiswahili.
a little Kiswahili. Kidogo, kidogo.
Kidogo.
A little Swahili.
Kidogo Kiswahili kidogo.
So I'm curious. At least I need to know the sequence of the days in Kiswahili.
Nilichunguza nikaona kuna umuhimu wa kufahamu mtiririko wa siku katika Kiswahili.
What day is today?
Hii leo ni juma ngapi?
Today is called
Wednesday, Jumatano.
Jumatano in Kiswahili.
Yes.
Let's study Swahili now.
Yes.
I'm not a teacher, but let us now study Swahili. I can see Mchungaji Bambaganya is laughing, is smiling.
Ninaweza kumuona Pastor Bambaganya anatabasamu pale.
Now, what is the first day or Sunday in Swahili?
Siku ya kwanza ya juma au Jumapili huitwaje kwa Kiswahili?
Jumapili. What is the meaning of pili?
Jumapili. Nini maana ya pili hiyo?
Pili means two.
Inamaanisha mbili.
So, what is the day that is called Jumamosi in Swahili? It is Saturday. And Mosi or Moja or Kwanza means what?
Mos.
One. The truth. We are talking about the truth.
Yes. Tunaongelea kuhusiana na ukweli, tunaongelea ukweli.
So if we would like to follow the counting from number one,
Ukihitaji kufuata utaratibu wa kuhesabu kuanzia namba 1,
then you begin with Jumamosi.
hivyo utaanza na Jumamosi.
Although in the calendar it is the seventh day,
Japokuwa inahesabiwa kama ni siku ya 7,
but some of you call it the first day.
lakini wengine unaweza kuita ni siku ya kwanza.
So you have the first day, Jumamosi.
Hivyo tutaweza kuanza mosi, Jumamosi ndio siku ya kwanza.
And then you have Sunday, which is the first day, you call it the second day, Jumapili.
Na Jumapili ambayo kiuhalisia ni siku ya kwanza tunaiita Jumapili.
And then Monday is called Jumatatu.
Na Jumatatu inaitwa tena Jumatatu.
We know that Monday is the second day, but we call it third day.
Lakini tunajua wote kwamba Jumatatu ni siku ya pili, lakini tunaiita Jumatatu.
And then Tuesday you call it Jumanne. Tuesday.
Jumanne ndio hivyo inafuata Jumanne.
Nne means four,
Yes, nne means 4.
but you call Tuesday the third day as.
Yeah, na hivyo tunaiita Jumanne kama siku ya tatu.
Now we come to Wednesday. This is the fourth day. Today is Wednesday. Very good.
Na hivyo leo tunakuja siku ya Jumatano kwamba leo tuko Jumatano.
Very good. We are now on Wednesday. You call this Wednesday Jumatano. She mentioned it already. Jumatano. What is the meaning of Tano? Five. Now, the next question.
Maana ya tano,
The next question.
swali linalofuata.
What do you call Thursday tomorrow?
Na Alhamisi mnahitaji?
Alhamisi. What is the meaning of Alhamisi?
Alhamisi inamaanisha nini? Hamsa.
That is from Hamsa. Hamsa means what?
5.
Five.
Kwa hiyo Alhamisi inamaanisha hamsa, na hamsa maana yake ni 5.
So there are two day number five.
Kuna siku mbili ambazo zote ni za 5.
Wednesday is called Jumatano, which is day number five.
Jumatano inaitwa Jumatano ikiwa inamaanisha ni siku ya 5.
And then Thursday is called Alhamisi, that means number five.
Alhamisi pia inaitwa hivyo, lakini maana yake ni siku ya 5 pia.
And then when you come to the Friday, you say it is Jumasita.
Kwa hiyo ilipaswa kwamba Ijumaa iweze kuitwa Jumasita.
And that is the highest rank of day now.
Na hiyo ndio siku ya mwisho kabisa katika kuhesabu siku.
Because there is no day that you called in the calendar in Swahili as Juma Saba. There is no.
Hakuna siku yoyote kwenye kalenda kwa Kiswahili mnaiita Jumasaba.
So if I translate into English,
Hivyo nikiweza kutafsiri kuelekea Kiingereza,
what you have is day 1, day 2, day 3, day 4, day 5, day 5, day 6.
nikiweza kuhesabu nikatafsiri kwa Kiingereza, ulicho nacho ni kwamba una siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya tano, afu ya sita.
In many languages, the naming of days follow the sequence of the ordinal number.
Katika lugha nyingi, katika lugha nyingi Majina ya siku yanafuata na namba zile ambazo hazigawanyiki kwa mbili.
And that is introduced in the Bible.
Na hivyo ndivyo iliwekwa kama inavyoonekana katika Biblia.
Now I want you to open your Bible to Genesis chapter 1.
Nahitaji ufungue Biblia yako katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza.
Now let's go to verse 5.
Twende katika lile fungu la 5.
In verse 5, the Kiswahili Bible says like this.
Katika sura ile ya 5 Kiswahili, Biblia ya Kiswahili inasemaje?
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. That is in Kiswahili.
Hiyo ndio Kiswahili inavyosema hivyo.
And siku ya kwanza means the first day. Now you go to verse 8.
Na unaelekea sasa katika lile fungu la 8.
In verse 8, you have the same phrase, refrain.
Lile mstari wa 8 pia una maneno yale yale ambayo yamerudiwa.
You have ikawa jioni, ikawa asubuhi. Now you have siku ya pili,
Na hapo utakutana na jina la siku ya pili.
the second day. Now you go to verse 13.
Ukienda lile fungu la 13,
In verse 13, you have ikawa jioni, ikawa asubuhi, Jumatatu. Siku ya tatu. Now you go to verse 19.
unakwenda lile fungu la 19.
There you have siku ya nne. Now you go to verse 23.
Baada ya hapo unaenda lile fungu la 23.
Now there you have siku ya tano. Now you go to verse 31.
Unaelekea lile fungu la 31.
In verse 31, you have siku ya sita. So the sequence in Genesis chapter 1 is there.
Mtiririko katika kitabu cha Mwanzo upo.
It is really 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bado ni 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Now when you go to Genesis chapter 2,
Unapoelekea katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili, fungu la pili,
verse 2, you will find another day, a name of a day.
utakutana na jina jingine la siku.
You will find there siku ya saba.
Utakuta lile jina la siku ya saba.
So from the beginning, God has introduced the sequence of the day.
Kuanzia mwanzo Mungu aliweza kutoa mtiririko wa siku.
All the way, kwanza, pili, tatu, nne, tano, sita, saba.
Alitoa mtiririko wote kuanzia kwanza mpaka saba.
Why is that?
Kwa nini alifanya hivyo?
Why did it take God to create this heaven and earth in 6 days and he rested on the seventh day?
Kwa nini ilimchukua Mungu kuweza kufanya uumbaji kwa siku 6 na siku ya saba akapumzika?
Because God simply says, let there be light, and there was light.
Ni kwa sababu tu alitamka na iwe nuru, ikawa nuru.
It took him only about 10 seconds to say that.
Ilimchukua takribani saa sekunde 10 tu kutamka hilo.
Let there be light, and then there was light.
Kama na iwe nuru, na ikawa nuru.
But God had to wait for one day in order to say, let there be firmament.
Na Mungu alipaswa kusubiri tena siku nyingine kusema na iwepo anga.
And God had to wait for one day to say, let there be plants on the ground.
Alihitaji kusubiri siku nyingine nzima ili tena aseme iwepo mimea katika ardhi.
God could have simply said everything he would like to say.
Mungu angeweza tu kusema kila kitu alichokitaka kukisema kwa wakati ule ndani ya dakika chache.
Just in a few minutes. Let there be light. Let there be firmament.
Akasema na iwe nuru na ikapate kuwa anga, na ngoja na ardhi itengwe na
Let the land separate from the water. Let plants and greens grow on the land. Let there be sun, moon, and stars.
kwamba ardhi itengwe na pawe na jua na nyota,
Let there be fish and water creatures. Let there be birds.
wawepo ndege angani, wawepo wanyama.
Let there be animals. And then God spent a little longer time
Lakini Mungu alichukua wasaa fulani wa kutosha
to create Adam and Eve, shaping them from the dust.
kumuumba Adamu na Hawa katika mfumo.
It is less than one day, my friends.
Ilimchukua chini ya siku moja.
Why he had to wait?
Kwa nini alipaswa kusubiri?
Number one, he is introducing to us the cycle of 1 week.
Jambo la kwanza, alikuwa anatutambulishia kwa mara ya kwanza mzunguko wa wiki nzima.
In fact,
Kwa uhalisia,
after the sixth day,
baada ya siku 6
everything he would like to create had been created.
kila alichotaka kukiumba kilikuwa kimeumbika.
When Eve was created for Adam,
Alipokuwa ameshamuumba Adamu,
that was actually the end of creating things and beings.
huo ulikuwa ndio mwisho wa Vitu na watu.
But God did not want, He didn't plan to make 1 week for 6 days only.
Hakuhitaji kuwa na kutengeneza wiki moja kwa siku 6 peke yake tu.
In order to add one more day to make 1 week 7 days,
Ili kuweza kuifanya wiki moja na kuongeza siku moja iwe ya 7,
God had to rest, did not create anything, simply to make this day the seventh day.
Mungu alipaswa kusubiri ili tu kwamba aifanye siku hii iwe siku ya 7.
And that is the Sabbath day.
Na hii ndio siku ya Sabato.
That is why the Ten Commandments says
Hii ndio maana ile amri 10 za Mungu zinasema
in Exodus chapter 20 verses 8 to 11,
katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka 17
remember the Sabbath and keep it holy.
kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
What Sabbath?
Sabato ipi?
First day Sabbath?
Sabato ya siku ya kwanza?
Second day Sabbath?
Sabato ya siku ya pili?
No, Sabbath is the siku ya sita.
Hapana.
Siku ya Sabado is siku ya saba.
Sabato ni siku ya 7.
Saba. It is not siku ya sita or siku ya tano or even siku ya mosi, no.
Sio siku Sabato sio siku ya kwanza, hapana.
It is the seventh day.
Ni siku ya 7.
It is Saturday.
Ni Jumamosi.
Why is that?
Kwa nini iko hivi?
God wants us to be close to Him.
Mungu anahitaji tuwe jirani na yeye, karibu na yeye.